Lazima sasa tufanye ibada pande zote mbili.
Mm. Ndio.
Wakristo waende kwenye Ukristo, Waislamu tuje kwenye dini yetu ya Kiislamu, tuende msikitini tuombe. Hii kiangazi kinatisha, ng'ombe zinapata shida, binadamu tunapata shida, hali si nzuri sana kiangazi.
Tunajua kata yako ndio inalisha maji mikoa ya Pwani na Dar es Salaam. Hali ya mto Ruvu ikoje sasa hivi?
Maji ya si nzuri, ni hatarishi.
Mm. Mm.
Maji yale ya sababu unavuka kwa mguu tena kwa chini kabisa, chini kabisa, yani mchanga unauona kama kutapa maji yameteama kabisa, maji yameisha, maji hayatembei. Kwa kweli ni mtihani mkubwa sana, hasa kwa mifugo.
Okay.
Mifugo ipo katika hali ngumu sana.
Okay. Sasa labda unawaambiaje wananchi wa kata ya Vigwaza na Tanzania kwa ujumla kuhusiana na hili swala la kuombea mvua?
Kipindi hiki tuombe kwanza, turudi kwa Mungu wetu, tuombe sana kwa Mungu tupate mvua, lakini vile vile tuwe makini na maji, usio unatumia maji kwa lafu.
Mm.
Ikiwezekana tutumie maji kidogo kidogo. Hali si nzuri sana kwa maji, hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Sasa fikia maji shida, chakula shida, hali ni mbaya. Tupo katika kipindi kigumu sana, tuombe dua.
Mama naitwa nani?
Mie Mwajabu Saidi Kigota.
Eh. Ndio. Nimesikia mnasema kuna tatizo la mvua. Nyie kama nyie mnafanya nini ili kwamba mvua inyeshe?
Tunaenda kwenye mizimu tunaomba mvua ananyesha, lakini watu hawataki kutoa hela twende kwenye mizimu tukaombe mvua Luguru,
Hiyo mizimu iko wapi? Morogoro.
kwa Kolelo.
Labda kiasi gani kilichokuwa kinahitajika ili kwamba hilo zoezi likamilike?
Inatakiwa fanya kwenye 200,000 hivi, kwa sababu ni mbali, nauli wanakwenda watu wawili.
Mpaka sasa labda mshapata shilingi ngapi?
Tumepata 60,000.
Kwa hiyo mna wito gani kwa wananchi wa Vigwaza na Tanzania kwa ujumla kuhusiana na swala hili la ukame mkubwa na mkali uliotokea?
Kila ukaligusa unakwambia mvua anakuja na Mungu mwenyewe, kwa ninyewe waungu. Lakini tangu zamani wahenga wamefanya kama kazi kama hizo za kwenda kuomba mvua, na watu tunapata mavuo tunakoga. Lakini siku hizi sasa tumeingia kwenye dini sijui nini, wadharau vibanda vya mizimu wanachoma moto wenzetu, naona.
Ah,
Lakini sasa tunataka tufufue twende kule kwa Kolelo tukaombe mvua,
ili watu wajue nguvu za mizimu, sio?
ndio wajue watu wa mizimu.
Sawa.
Lazima sasa tufanye ibada pande zote mbili, Wakristo waende kwenye Ukristo, Waislamu tuje kwenye dini yetu ya Kiislamu, tuende msikitini tuombe.
Mm. Ndio.
Hii kiangazi kinatisha, ng'ombe zinapata shida, binadamu tunapata shida, hali si nzuri sana kiangazi.
Tunajua kata yako ndio inalisha maji mikoa ya Pwani na Dar es Salaam. Hali ya mto Ruvu ikoje sasa hivi?
Maji ya si nzuri, ni hatarishi.
Mm. Mm.
Maji yale ya sababu unavuka kwa mguu tena kwa chini kabisa, chini kabisa, yani mchanga unauona kama kutapa maji yameteama kabisa, maji yameisha, maji hayatembei. Kwa kweli ni mtihani mkubwa sana, hasa kwa mifugo.
Okay.
Mifugo ipo katika hali ngumu sana.
Okay. Sasa labda unawaambiaje wananchi wa kata ya Vigwaza na Tanzania kwa ujumla kuhusiana na hili swala la kuombea mvua?
Kipindi hiki tuombe kwanza, turudi kwa Mungu wetu, tuombe sana kwa Mungu tupate mvua, lakini vile vile tuwe makini na maji, usio unatumia maji kwa lafu.
Mm.
Ikiwezekana tutumie maji kidogo kidogo. Hali si nzuri sana kwa maji, hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Sasa fikia maji shida, chakula shida, hali ni mbaya. Tupo katika kipindi kigumu sana, tuombe dua.